Ukija kuangalia kati ya Chura na mnyama Simba Sports Club, ukija kuangalia mkali ni Simba. Chura ni kimnyama kidogo kidogo tu hivi. Mzee wangu kwema?
Kwanza kwema, vipi hali?
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, si wewe.
Safi.
Afu kwa na heshima Chura nani?
Eh?
Chura ni nani?
Hiyo mesali tu.
Ah, endelea.
Eh, bwana, mnyama mkali Simba Sports Club ni kama vile anazidi kuwadhihirishia umma kuwa yeye ndio baba lao, yeye ndio mnyama Simba Sports Club, acheki na mtu. Aachi kitu mbugani.
Ah. Bado kazidiwa pointi ngapi?
Mbili.
Bado, yani bado ipo nyuma. Yaani anayeongea alikuwa mbele, alikuwa nyuma atulie tu. Yaani alikuwa mbele naweza akaongea, ila aliyokuwa nyuma ataendelea kutulia vile vile tu. Kwa sababu hata hizo pointi tatu zenyewe hajanichukulia yeye, zimechukuliwa na mtu mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo yeye bado atabakia pale pale tu. Na asifikiri wamemaliza, hapana. Safari bado ndefu.
Safari bado?
Bado ndefu.
Bado ndefu.
Watajikwaa tu. Mimi na imani hiyo, live.
Ni kama vile anazidi kuwaonyeshia kwamba mistake mnazofanya nyie wawezi kufanya. Jana amefanya mistake, wao leo hawajafanya mistake yoyote.
Ah, kwa hilo nimewapa hongera. Yaani kwenye ukweli tuongee ukweli, pasipokuwa na ukweli huko tuweka pembeni. Maana yake kwa hilo ulifanya leo nimewapa hongera kwa sababu wenzako akishinda usete makando kando, mpe hongera yake. Umenisoma? Hilo nimewapa hongera. Kwa wamepata ushindi, sisi tumevurunda au wameshinda. Basi mimi nawapa hongera sawa. Si jirani yangu, nimewapa hongera hata kinafiki hivyo hivyo. Kwa hongereni mmeshinda leo.
Wameshinda.
Mashujaa amejichanganya wamekula tatu.
Yeye ameshindwa kutumia nafasi.
Ah, sisi bwana sio tu nafasi. Pale Yanga kuna kitu.
Kuna kitu.
Pale kwenye kiti chetu pale kuna kitu. Kwa sababu gani ndugu mtangazaji? Kuna kitu ambayo unaweza ukakisense kuwa kuna makundi haya Mawili.
mawili.
Kuna kundi moja la wachezaji wazawa. Kuna kundi moja la wageni. Si ndio hivyo? Nusu binu binusu. Sasa hawa wazawa wanaonekana wana kinyongo.
Kinyongo gani?
Ili lakini katika tathmini yangu simlazimishi mtu kwa wanajangwani yote. Wanaonekana wana kinyongo. Kinyongo chao wanapokuwa wanapigwa faini wao na TFF au bodi ya ligi wanalipa pesa zao wao, wanakatwa wao. Lakini wachezaji wa nje mfano huu wa nini wa Yanga wa juzi mfano kina Diarra kina nani wakifanya makosa wakipigwa faini washabiki tunalipa faster. Mimi nimeliona hivyo kiundani, lakini lichunguzwe. Lichunguzwe ndani ya timu. Kwa sababu tusimtazame Mwamnyeto, atakuja mwingine zaidi ya Mwamnyeto. Simeelewa vizuri? Atakuja kuleta ujinga kama ule Mwamnyeto. Umesoma? Sasa lazima kuwe na kitengo maalum cha kuchunguza. Simeelewa? Lazima wachunguzwe wachezaji, tatizo pale lipo. Kufungwa ni kawaida. Ndio maana matokeo hapo matatu. Au sio bwana? Kushinda, draw na kufungwa. Lakini je, umefungwa fungwa vipi?
Umefungwaje?
Yaani umefungwa fungwa vipi yani?
Kiaje yani?
Umeona? So unaingia tu unakula mbili za utosi gu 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 umefungwa. Ah, sisi jana tumefungishwa, sio kufungwa.
Mmefungishwa jana.
Sisi jana tumefungishwa. Sio umeelewa vizuri? Sasa wakamuoji vizuri Mwamnyeto, yule captain. Inawezekana huu ugonjwa upo kwa wengi, kwa sababu hata jana Yanga ukitazama vizuri huwezi ukaelewa nini wako wanakitaka. Ushindi wanataka, kufungwa wanataka. Sasa nini hapo ujue kuna tatizo. Sio mpaka tufanye uchunguzi miezi 6. Uchunguzi unaonekana live. Mechi ya jana kufungwa tulikuwa tunataka, kushinda tulikuwa tunataka. Sasa nini maana yake? Ama kupita uchunguzi hapa kati, viongozi washuke kwa wachezaji, waende wakawahoji nini tatizo. Mimi naamini tatizo lipo.
Yaani viongozi wa Yanga wakahoji wachezaji
wakawaulize wenyewe indirect, Mna shida ipi?
shida gani?
Kwa sababu kama mtu unalipwa milioni 20 ya Kitanzania, milioni 25 ya Kitanzania, unakosa goli tatu wewe na kipo, alafu unacheka tu. Dube huyo.
Ismail Kila.
Ismail Kila jana kila gani sasa style kama ile?
Ndio yule.
Kila mpaka akajificha kwenye matundu.
Hajui kununa yule.
Ah, wewe sawa. Dube kakosa magoli mengi jana. Tena ya wazi, yeye na kipa.
Kakosa magoli.
Wakamuuliza naye ana tatizo gani?
Kwa sasa hivi ni kama mnyama anazidi kuwaziba midomo. Unaona kweli mnyama anawaziba midomo?
Ah, tukizubaa tunazibwa kweli. Na ndio maana Diarra baada kugundua kama hili jamaa limekaa hapa mbele yangu anachomesha leo, bora nitoke nje, sitaki lawama, mimi mgeni, huyu mwenyeji akae na mechi yake. Diarra kutoka nje hivi hivi, japokuwa ametukosti. Lipo jambo.
Unawashauri nini viongozi kuhusiana na Diarra?
Yaani viongozi wa Yanga wakae chini na mchezaji wetu Diarra. Yule ni mtu mzima, anajifahamu, anajielewa, anajitambua. Atawapa majibu yaliyo sahihi. Na alichokigundua mpaka kama kutoka nje anakijua Diarra, na akikiongea mjue ni ukweli. Yule sio Mzaramo, sio Mkuria, sio Mnyamwezi. Simeelewa? Yule mtu wa taifa la mbali, kusema ukweli ana uwezo huo, anaongea kwa sababu hapa anaishi kwa mkataba, kipo anakijua Diarra.
Ndio maana kuna kitu
Simeelewa? Tazama goli la Masalanga na Mwamnyeto, alionyeshwa ishara gani Masalanga na Mwamnyeto?
Kama anapiga
Baada ya Masalanga kulalamika kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto alionyesha ishara gani? Tulia.
Tulia dawa ingie.
Sasa pale Diarra wangegombana.
Tulia dawa ingie.
Usimeelewa vizuri? Pale kwa Diarra wangegombana.
Pale wangegombana.
Pale ngumi.
Pale Mwamnyeto angetulia kwanza kwa Diarra.
Kwa hiyo lazima utazame kwenye timu mchezaji gani ana uchungu na timu, hataki timu yake ipoteze. Diarra
Labda ndo kile kilichokuwa kinasemwa na wachambuzi wengi kwamba Diarra msimlaumu kwa sababu ya kutoka. Of course Diarra atalaumiwa kwa sababu Diarra analaumiwa kwa sababu yeye akiwa pale golini ni kama vile ndo captain, anajua kuongea na wachezaji wote na wanamsikiliza.
Diarra anafaa kuwa captain, mimi nakwambia, niliongea muda mrefu.
Kwa sababu akizungumza wachezaji wote wanamsikiliza. Hata Bakari Nondo
Diarra anakupiga mpaka kofi kama unazingua.
Anaweza.
Hiyo ndio kipa anatakiwa awe vile.
Na ndo anasema kwamba hicho ndo kinachotakiwa kulaani.
Wewe figo la pili bana Masalanga na Mwamnyeto pale. Si mawasiliano ya maneno pale. Miss acha. Simeelewa? Lakini wote wamekutana, huyu mchomeshaji huyu bubu. Ana Masalanga naye kwao.
Masalanga kaangalia mimi wajuzi tu.
Yule mchekeshaji bwana kipa pale bwana.
Buffon.
Yule mchekeshaji bwana.
Kipa la Afcon.
Hakuna Afcon kwao.
Alidaka naniliu za kina la kina Diaz.
Kwao. Wale wabunge walikosa hiyo, waliposema kila mbunge aje na wachezaji wawili, walikosa hii kaka. Ili taifa tuna zaidi ya watu milioni 80.